Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, wale ambao tunajifunza lugha ya Kiarabu, endelea na leo tumeona tuje na kitabu cha kitabu Durusu Lughatul Arabia lilghairi natikina biha. Hichi kitabu ni mahsusi na ni kizuri kwa wale ambao wanaanza kusoma lugha, na hichi kitabu kwa wale ambao waliwahi kwenda Madina wanakijua kama hichi kitabu ukifika Madina mwanzo kwamba hujui chochote kusoma wala hujui kuandika, basi hichi ni kitabu ambacho kinasomeshwa ndani ya Madina, na hichi ndio kinaowainua wengi katika kusoma lugha ya Kiarabu. Na leo tumekichukua kitabu hichi ukidurusu. Vitabu viko vitatu, lakini leo tunaanza na kitabu cha kwanza ambacho ni Juzul Awwal na taarifu ni Sheikh Abdurrahmani. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe pamoja katika kusoma lugha ya Kiarabu na kufahamu lugha yetu, na haswa haswa kwa wale ambao wanaotafuta elimu ya. Tumeanza leo na durusu lughatul arabia, na sasa tumeanza na somo la kwanza ambalo nasoma darsul awwal. Somo la kwanza mwalifu ametokea hapa hadha, na hadha hii akasema nini ni hadha, akaitumia kwa kusema hadha huwa alismu al-ishara lilmufradi lilmudhakkar lilkarib lilaqil au ghairu aqil. Kaitumia muallif kuitumia katika kuiandika hii, akasema hadha huwa alismu alishara, tena akasema lilmufradi, tena lilmudhakkar lilkarib lilaqli au ghairu aqil. Hadha ni jina la kuonyeshea ambalo hili jina linakuwa liwe lazima liwe katika mufrad, liwe katika umoja peke yake. Halafu ni lazima ulitumie kwa kujua kwamba hili ni jina litakuwa la mudhakkar kwa jinsia ya kiume, tunatumia hadha. Halafu liwe karibu, halafu si hivyo karibu tu, iwe mawili, iwe kitu chenye akili. Na tukizungumzia kitu cha akili tunasema kwamba ni binadamu, au ghairu akil, au chochote ambacho hakitokuwa na akili. Kwa mfano tumeona hapo ambapo muallifu amepambanua akaweka vitu vyenye akili na ghairu akil. Mfano kama alipoweka hapa aliposema akil na huku kasema ghairu akil, halafu akaweka hadha rajulun, hadha rajulun, kaonyeshea kwamba huyu ni mwanamme. Maanake yuko vipi? Huyu ni mwanamme, yupo karibu, halafu sasa ni peke yake, ni mmoja, si wawili. Ndio maana ikatumiwa kitu ikasema ni ismul ishara hadha. Halafu sasa kiwe karibu, halafu hadha akil, maana yake arrajulu ni mtu mwenye akili, si kama hakina akili, lakini unatumia pia hicho hicho kama alivyoweka, kama upande wa pili kaeka hadha kitabu. Hadha aliposema hadha kitabu katumia hicho kwamba huwa ismu ishara, lakini hajakiweka kwa kitu chenye akili. Hapa ni kitu ambacho kina akili ambacho kaeka kasema hadha kitabun, hiki ni kitabu, kipo karibu, halafu ni kimoja. Halafu akaendelea akaweka kwa akil, akaweka kwa kusema hadha waladun, hadha waladun, hadha waladun, hadha waladun, kaweka kwa kusema hadha waladun, hadha waladun, hadha waladun, huyu ni mtoto, maana yake yupo karibu. Halafu mtoto wenyewe yuko vipi? Ana akili, ndio maana akasema hadha waladun, hadha waladun. Lakini ukija upande wa pili kasema, kaandika hadha babun, hadha babun, hadha babun, huu ni mlango. Na la tatu au tuseme la nne kwa kwenye mwendelezo wetu kaeka hadha sheikhun, hadha sheikhun, huyu ni mtu mzima, huyu ni mtu mzima. Na huku kwenye ghairu akil ambacho hakina akili kaweka hadha qalamun, hii ni kalamu. Kwa maana tumeiona hapa hadha inavyotumika kwamba ni ismu ishara, ni jina la kuonyeshea, lilmudhakkar, tena likiwa na sifa ya kiume, halafu lil karibu, liwe karibu, halafu akil au ghairu akil. Kwa maana tumeviona vitu vyote hapa vimewekwa ismu la ishara, jina la kuonyeshea. Kwa sasa hivi itakapokuwa mtu Amekiona kitu karibu, atajua kuanza kuonyeshea kwamba hadha kalamun, hii ni kalamu, au hadha kitabun, hiki ni kitabu. Hiyo ndo ismul ishara ya kuonyeshea, na hii inakuwa kwa kitu ambacho chenye jinsia ya kiume. Na insha Allah, Allah akituafiki, tutaja kukiona kitu ambacho kina jinsia ya kike utatumia kwa ismu gani. Lakini leo tuone kwamba ismu la ishara ni jina la kuonyeshea kitu au kuonyeshea mtu, au tuseme kwamba lazima hii ismu la ishara uitumie kwa kitu chenye jinsia ya kiume. Na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukifika mbele tutaona. Mwalifu akaendelea kutuonyesha katika kusoma kwetu, akaweka ma hadha. Ma hadha ni vitu viwili vimewekwa katika upande mmoja, kaweka ma alafu akaweka hadha. Kwanza hii ma alafu akaweka na hadha, hivi vitu ni viwili tofauti. Ma tunasema ni ma istifham, ni jina la kuonyeshea au la kuulizia. Alafu na hadha ni ismu la ishara, ni jina la kuulizia kitu. Kwa maana hiyo, utakapokuwa wewe umeona kitu karibu au umekiona kitu ambacho ukijui, lakini hicho kitu kina jinsia ya kiume, ujue kwamba hicho kitu wote utakapotaka kumuulizia mtu utaanza na ma hadha, ma hadha. Hapa mwalifu akaweka ya kutuonyesha kwa nini maana ya ma, maana kwa kutia irabu katuonyesha hapa, kaweka ma wal ismu istifham lilghairi akil, ni jina la kuulizia kitu ambacho hakina akili. Kule tulipita tuliona hadha unaonyeshea kitu ambacho chenye akili na akili akili, lakini hapa kaweka ma tu, akasema hii ma ni ismu istifhamu lighairi akil, ni jina la kuonyeshea kitu ambacho hakina akili. Kwa maana hiyo, utakapojua kwamba hicho kitu hakina akili kitaonyeshwa vipi, ufahamu kwamba ma huwa ismul istifham lighairi akil, ni jina la kuulizia kitu ambacho hakina akili. Akaweka mwalifu mfano wa kwanza akaweka kwa kutuonyeshea mwalifu alituonyeshea hapa, akaweka mfano wa kwanza kwa kuonyesha ma hadha, akatoa mfano alafu kajibu mwenyewe. Mwalifu katuwekea ma hadha, ma hadha, halafu akajibu upande wa pili hadha kitabun, hadha kitabun, hadha kitabun. Hata wewe utapokuwa hukijui kitu umekikuta mbele yako ambacho hichi kitu umekutana na mtu ambacho wewe hukifahamu, lakini unahisi kwamba yeye anakijua, lazima utamuuliza kwa kutumia ma hadha, na ujue kwamba hii ma inakuja ni ismul istifhamu li ghairi akil, jina la kuonyeshea kitu ambacho hakina akili. Usije ukamuulizia mtu kwa kutumia ma, utakuwa umekosea. Kama hapa ataonyesha chini alivyo, kama kaoka rongi kwamba hapo utakuwa sivyo. Lakini ya pili pia katolea mfano wa pili, kaika pia hivyo hivyo, kasema ma hadha, ma hadha, nini hiki? Alafu kajibu muallif kwa kujibu hadha babun, huu ni mlango. Ya tatu katuwekea kama tunavyoona, kaweza tena ma hadha, nini hiki? Kajibu muallifu kwa kusema hadha qalamun, hii ni kalamu. Tumeiona mifano yetu iliyokuwa sahihi na haiwezi kuwa hii mifano kwa imeenda upande hii muallifu alivyoweka, na wewe unavyotakiwa unapoongea lugha, basi hata kama unaenda dukani, unaenda sehemu yote, basi kama kitu ukijui, ulizia kile kitu. Ukijua hichi kitu kina jismu ya kike ambacho kipo karibu, ulizia ma hadha, nini hiki, na muuzaji au mwingine yote atakujibu kwamba hichi kitu fulani. Lakini chini katuonyesha makosa ambayo hutakiwi mtu kufanya. Kama hapa kaeka ma hadha, ma hadha, halafu kajibu hadha rajulun. Hapa kasema umekosea. Kwa sababu, kwa nini kasema hadha rajulun? Kwa sababu huku mwanzo alipoweka ma hadha haitakiwi kuwa kiwe kitu ambacho chenye akili, na yeye ndo kaeka mfano kwamba Mtu akikuuliza mahadha, ikiwa ni kitu chenye akili huwezi kumjibu hadha rajul, mwambie umekosea, huwezi kuuliza mahadha. Tutaona mbele utamuuliza mtu vipi kitu ambacho chenye akili. Na mfano wa pili pia hivyo ukaweka mahadha, nini hiki? Akajibu hadha waladun, huyu ni mtoto. Kwa maana pia hii imeenda kwenye makosa, ukiangalia sahihi kwamba hapo pia amekosea katika kujibu swali. Nani alokosea? Ni yule ambaye alouliza swali ma hadha, halafu yule mtu akamjibu hadha waladun. Kwa maana kitu ambacho hakina akili ni lazima mtu aulize kwa ma hadha, lakini kitu ambacho hakina akili huwezi kuuliza kwa ma hadha, utakuwa hapo umekosea. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tutosheke hapa tulipopata. Ni mwanzo wa kitabu chetu cha Durusu Lughatul Arabia, na ni kitabu ambacho kimetuweka sisi katika ufahamu wa kufahamu na kuongea lugha ya Kiarabu. Na kama utakuwa wewe ni miongoni mwa kufuatilia lugha hii ya Kiarabu na hichi kitabu, basi utakuwa ni mmoja mwenye kupiga hatua katika kuongea lugha ya Kiarabu. Na insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia lazima, tutaendelea na darasa yetu inayofuata. Subhanaka Allahumma bihamdi nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.